Maporomoko mengine ya matope yametokea katika kijiji cha Kabumbilo, kata ya Gwanseli, wilaya Muleba, mkoani Kagera, ambapo mpaka sasa hakuna madhara yaliyoripotiwa. Wataalamu kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya Muleba wameenda katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya tathmini, na kwa wakati huu tunaungana na mwenzetu Benson Eustace kutoka Kagera kwa ajili ya kufahamu zaidi kuhusiana na tukio hilo. Benson, pengine ungeanza kwa kutufahamisha maporomoko hayo yametokea katika maeneo ya aina gani na kwa ukubwa gani? Yaani ni maeneo ambayo yana makazi ya watu, mashamba na kwa ukubwa gani?
Ya, ni kweli maporomoko ya matope yametokea katika kijiji cha Kabumbilo kata ya Gwanseli wilaya ya Muleba, na kwa mujibu wa wananchi ambao wanaishi katika maeneo hayo ambao nimeweza kuzungumza nao, wamesema matope haya yana takribani wiki moja toka yatokee. Lakini pia nimezungumza na mkuu wa wilaya ya Muleba Dr. Abel Nyamaanga, ameeleza kuwa ni kweli amethibitisha matope hayo kuwepo katika eneo hilo na yanaendelea kutiririka kutoka milimani kuelekea katika ziwa Victoria. Na kwa siku ya leo wametumwa wataalamu kutoka halmashauri ya wilaya ya Muleba kwenda katika eneo hilo kwa ajili ya kufanya tathmini na kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na baadaye amesema kuwa ataweza kuzungumza kuelezea ni athari gani zimetokea. Lakini tumeweza kuona baadhi ya video ambazo zimepigwa katika eneo hilo. Tunaona mashamba baadhi ya wananchi yameathirika kutokana na matope hayo ambayo yanazidi kutiririka kutoka katika vilima vya kijiji hicho cha Kabumbilo kuelekea katika ziwa Victoria ambao lipo kando kando mwa kijiji hicho.
Kuna labda makazi ya watu au mashamba ambayo yamefukiwa na matope hayo ama yamepita kwenye njia ambayo haina vitu hivyo?
Sijathibitisha kama kuna makazi ya watu, lakini mashamba ni wazi yameathirika. Unaona mashamba ya migomba, lakini pia kuna maeneo ambayo kuna miogo ya wananchi ambayo imelimwa tena na yenyewe imeathirika. Kwa hiyo tuendelee kuvumilia kamati ile ambayo imetumwa na mkuu wa wilaya kuelekea huko, ambayo itakuja na tathmini kabisa ambayo kuelezea madhara ni kiasi gani na kwa ukubwa gani, lakini pia na hatua ambazo zinachukuliwa. Lakini pia mkuu wa wilaya amenielezea kuwa tayari wamesha watahadharisha wananchi kukaa kando kabisa na maeneo hayo ili kuweza kuepuka madhara makubwa kabisa ya kupoteza watu kutokana na matope hayo ambayo yanazidi kutokea katika eneo hilo la katika kijiji cha Kabumbilo kata ya Gwanseli wilaya ya Muleba.